Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikiwa leo ni chungu 25 sawa na mwezi 25, wengi huita hivyo, lakini pia leo ni tarehe 15, ni siku ambayo tumepata bahati ya kuhudhuria ndani ya Masjidi Rahmani iliyowepo hapa maeneo ya Tandale. Leo hii tumepata bahati ya kukutana na Shekhe mkuu wa wilaya ya Ubungo. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia juu ya tukio ambalo lilotokea, tukio ambalo Sheikh Sabai pamoja na jopo lake la viongozi wameamua kuandaa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia mayatima. Lakini sisi nia yetu ni kukuhabarisha, na lengo la kukuhabarisha ili uweze kupata faida ya kwamba kwa nini imefanyika hili jambo. Na watu wengi wanaona kufanya hili jambo, kuita media, kutangaza ni kama kuwadhalilisha mayatima. Hapana, ndani ya Qur'ani tumeambiwa fadhakiri, tukumbushaneni, na sisi kama media za Kiislamu tumekuja kuwakumbusha nyinyi kwamba hili tunalofanya hapa ni jambo jema. Kupitia maneno ya Shekhe mkuu wetu wa wilaya atatuambia mawili matatu juu ya surprise ambayo imefanyika leo na lipi la kuwasia watazamaji ambao mnaotazama. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya watazamaji wanaokutazama, wanataka kufahamu kwamba wewe ni shekhe nani na una nyadhifa gani kwa Dar es Salaam hii au Tanzania hii?
Mimi naitwa Maulid Salum Kidebe, ni shekhe wa wilaya ya Ubungo hii ambayo yuko katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa maswali mawili ili ni kuache uwai na majukumu mengine ya kiwilaya. Tukio hili kwako ni la ngapi?
Hili tukio mimi nimehudhuria hapa kwa mara ya pili leo, lakini nimelikuta wanasema lina miaka mingi, lakini mimi ni mwaka wa pili nimehudhuria leo. Mwaka jana nilikuwepo na mwaka huu nipo, na inshallah nitahudhuria mpaka niondoke duniani.
Kwa faida ya haraka haraka juu ya watazamaji wanaotazama, wengi wanaona kuita media kufanya jambo kama hili ni kuwadhalilisha mayatima. Kwenye dini ikoje? Lakini pia hata wewe maneno yako mawili matatu juu ya kuwaidhi watu wanaotazama juu ya hili.
Hili katika dini lipo, si kuwadhalilisha, kwa sababu waqul i'malu, Mungu anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Anamwambia Mtume tenda, tendeni, ataona Mungu na wataona, na ataona Mtume na wataona waumini. Sasa wataonaje bila kuwaonyesha? Kama hivi ndio inavyotakiwa watu waonyeshwe ili na wenyewe wafanye.
Kupitia wilaya yako ya Ubungo, tutegemee mambo gani mazuri ndani ya mwaka huu 2026?
Mambo mazuri watu wategemea kwamba yatakuwepo, lakini kubwa zaidi tunataka tupite katika misikiti watu waweze kugawana hawa mayatima hata wawili wawili, kila msikiti uchukue mayatima wawili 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 wawili, tutawamaliza wote katika wilaya. Watu wanakaa bila kukaa na mayatima karibu, mayatima wanaonekana wengi, kumbe wachache tu, kwa sababu hawagawanwi. Watu wanatakiwa wagawane hawa watu.
Mimi nimechukua faida ya kwa shekhe kwamba kufanya interview kuwaonesha watu duniani ni kwamba si katika kuwadhalilisha, bali ni katika namna ya kuwakumbusha kwamba hili tunalifanya, hata Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba fanyeni, binadamu au waumini wataona, Mwenyezi Mungu ataona, pamoja na mtume wake wataona. Mimi nitosheke kwa hili ambacho alichosema shekhe wangu, na nikuruhusu shekhe wangu kwa ajili ya kuwahi majukumu mengine. Basi inshallah mwalimu wangu, shukrani. Shukrani. Kumbuka haya matangazo yanayokuja hapa ni kupitia channel zako pendwa unazozitazama kwa nyakati hizi. Msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na katibu mkuu wa wilaya hii ya Ubungo, huyu ni mimi, ni babu yangu wa elimu, shekhe wangu alinifundisha madrasa, huyu ni mwalimu wake, na hapa mimi niko nyumbani najidaidai, niko kwa ajili ya kuchukua faida. Faida kwanza, mwalimu, tunataka kujua sababu ya nyinyi kufikiria kuanza kulifanya hili jambo.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Alhamdulillah, sisi hapa msikitini tulikuwa na sababu nyingi sana tufikia mpaka kufikia katika jambo hili yani. Kipindi hicho kabla hatujaanza miaka 2001 na 2 na 3 mpaka kuelekea 2015, tunapokuwa siku zaidi huwa tunawaona hawa mayatima wanahangaika sana.
Lile sisi lilitujengea katika hali ngumu sana katika mioyo yetu yani. Tukaona kuwa sisi tunaweza kuwasaidia hawa mayatima. Kwa hiyo tukaweka azma kama viongozi kuwa kila mwaka sasa tuweze kudili na hawa mayatima ili tuweze kuwawezesha angalau siku ile ya Idi wanzao wanapovaa ambao wana baba zao na wao pia wavae vile vile. Ndio maana fikra ikaja hiyo yani. Ndio maana mpaka sasa unaona kwa tuna miaka 11 tunaendelea kuwavisha yatima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafisha tu mpaka tufikie huko kunakotakiwa inshallah.
Mwalimu, kuna kitu umekizungumza kwamba mwanzoni mnalifikiria hili jambo lilikupatieni nyie tabu katika mioyo yenu, lakini watu wengi sana wanaona kwamba baada ya kumaliza kufunga wanaisahau ile zakatul fitri, na wengine hawajui zakatul fitri inahitajika iende kwa nani na kisheria ni kitu gani kinachohitajika kutoa kwa kila mtu, kwa mtu mmoja, au elimu fupi kuhusu zakatul fitri.
Naam. Zakatul fitri ni zaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha kwa watu ambao wasiokuwa na uwezo wa chakula kwa siku ile ya Idi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifadhilisha jambo hili. Na Mtume wetu Muhammad SAW alaihi wasallam amelikokoteza sana swala hili kwa watu kutoa zakatul fitri, na hadithi mashuhuri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa yule ambaye unapotoa zakatul fitri, kwa maana unaipaisha saumu yako yani kufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ukutoa na uwezo unao, saumu inakuwa inaelea katikati hapa. Kwa hiyo zakatul fitri ni kitu ambacho kwa Muislamu ni kitu cha lazima, sio sunna tena, haiko kwenye usunna, ni kitu cha lazima, ni faradhi sasa. Kwa maana kwa mtu anayetaka saumu yake ifike kwa Allah ni vizuri akatoa zakatul fitri kama uwezo ule anao, ili kuwasaidia wale ambao wasiokuwa nacho nao waweze kufurahika katika siku hii ya Eid inshallah.
Kwa faida, zakatul fitri inatolewaje kisheria? Ni vibaba vingapi? Na kwa hapa nyinyi mmepanga kwa uchunguzi wenu muweze kupanga ni kwa iweje yani?
Zakatul fitri kwa mujibu wa sheria inatolewa pishi moja ya chakula ambacho kinacholiwa katika mji ule. Kwa sasa tunasema kwa ni kilo 2.5, kwa maana kilo 2.5 ndio kitu ambacho kinatolewa zakatul fitri kwa chakula ambacho kinachotumika katika mji ule. Sisi katika miji yetu hii kinatumika sana ni mchele, tofauti ukienda katika miji mingine yani. Ukienda Uarabuni utaona ngano, lakini sisi ni mchele. Kwa hiyo unatakiwa mtu peke yake atoe zakatul fitri kilo 2.5 kwa mchele ambao hata mtu anapoula pia atakuwa na hamu nao, sio ule mchele ambao hapana, atakuwa kitu kizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Naam.
Mwalimu, la mwisho kwa ajili ya kuzungumzia juu ya waumini wa msikiti huu na waumini wote ambao wanaofuatilia haya mahojiano, una lipi la kuambia na la kuasa juu ya hili ambalo mlioanza nyinyi kulifanya pamoja na misikiti mingine iweze kuiga inshallah?
Kwanza nitoe shukurani kwa waumini. Waumini wana sapoti kubwa sana katika jambo hili la ugawaji wa nguo za mayatima. Waumini wanawezesha vizuri sana katika kulifanya jambo hili. Nitoe pongezi sana kwao. Lakini sisi msikiti wetu umekuwa kama ni darasa katika misikiti mingine ambayo inatuzunguka. Sisi miaka yote tunatoa, na huwa tunapotoa tunaita viongozi wa misikiti mingine kama maimamu na wengineo ili waje kusoma hili. Ingekuwa wanafanya misikiti yote kama tunafanya sisi yani. Na imani kabisa ni katika miji yetu hii mayatima wasingekuwa wanakosa sikukuu, wasingekuwa wanakosa nguo kwa ajili ya Idi. Kwa maana kama sisi tumechukua leo mayatima 32, msikiti mwingine ukachukua yatima 32 au wangapi waliokuwa katika maeneo yao, basi mayatima nadhani tungewamaliza, na kila yatima katika siku zaidi angekuwa anavaa vizuri na bila kuwa na wasiwasi wa aina yote inshallah.
Mimi nitosheke na tutosheke kwa kile ambacho shekhe alichokizungumza kwamba inawezekana kwa sisi tukaweza kuwasaidia hawa mayatima. Na siku zote jiulize, ewe baba, ewe mama, ewe dada, unatoa kiasi gani kwa ajili ya kumnunulia mwanao nguo aweze kuvaa, hali ya kuwa unapokaa mtaani kwako wako mayatima ambao hawajiwezi, wanatamani na wao waweze kuvaa nguo nzuri. Siku hizi alhamdulillah vitambaa viko mpaka 2500 mita. Unaweza ukachukua mita yako tatu ukamfuata fundi kwa shilingi 10,000, 15,000 ukamshonea yatima mmoja. Lakini pia kumbuka kile unachokitoa wewe ndio Mwenyezi Mungu ana kupatia sababu. Wengi mashekhe zetu husema ni kwamba unamkopesha Mwenyezi Mungu aweze kukulipa mengi mazuri. Lakini faida ya mwisho ya kukumbusha ni juu ya zakatul fitri. Shekhe amesema kwamba zakatul fitri inatoka juu ya kilo 2.5 ya chakula pendwa katika eneo hilo. Sisi Dar es Salaam wengi tunapendelea Kula mchele, wengine wanasema walima, ambapo utaangalia mchele mzuri kwa mji huo una thamani ya kiasi gani. Wengi wanaona mchele ni ile mradi mchele. Shekhe, la kumalizia la mwisho kwenye zakatul fitri hapa kwa ajili ya faida. Zakatul fitri mtu anahitajika kutoa fedha au mchele, na kwa mtu mmoja anatoa kwa idadi ngapi hiyo kilo 2.5?
Zakatul fitri kwa mujibu wa sheria mtu anatakiwa atoe kifaa, kwa maana mchele kilo 2.5, lakini kwa mtu mmoja
Kwa mtu mmoja, yani kwangu mimi naweza nitoe laki mbili, elfu mbili, yani kilo 2.5.
kilo 2.5.
Sawa?
Lakini wanawachuoni wengi wanasema kuwa hata ukitoa thamani ya mchele kilo 2.5 pia nayo inaingia katika hukumu ya nini, ya mchele. Na anayetakiwa kutolewa ni yule ambaye aliyefunga au hata kama hakufunga lakini ni Muislamu ambaye ameidiriki Ramadhani mpaka mwisho, huwa anatakiwa atoe zakatul fitri. Na hata mtoto kama akazaliwa kabla ya kuadhiniwa swala ya magharibi ya siku ya mwisho, amezaliwa kabla, naye anatakiwa aingie kwenye zakatul fitri kumtolea. Na anatolewa yule mwenye uwezo, maana yake mfano mzazi ana uwezo, ana watoto 6, ana uwezo wa kuwatoa watu 4, basi inatosha hiyo watu 4, sio lazima ajilazimishe mpaka watu 6 wote, hapana. Na kwa hiyo tu.
Sawa, mimi tusitie maneno mengi juu ya hiki ambacho shekhe alichoweza kukisema. Uzuri vipindi na darasa nyingi zinaendelea katika hizi media zenu ambazo mnazofuatilia. Msiache kutufuatilia, kusubscribe, kulike pamoja na kushare, maana mengi mazuri yanakuja kupitia media yako pendwa. Unaitwa nani?
Sasham Saidi Msingwa.
Shamsa
Sasham Saidi Msingwa.
Msingo, una umri gani?
11.
Unakaa wapi?
Manzese.
Unasoma madrasa?
Hapana.
Kwa nini?
Bibi anaye.
Bibi hela hana. Bibi alisha kufikiria kukupeleka kwa shekhe wa kata au kukupeleka chuo kusema mimi nataka kusoma madrasa lakini sina hela? Alishakufanya hivyo?
Ndio.
Na mlijibiwa nini?
Sijui yeye kwa amejibiwa.
Inasikitisha, mashehe mnadhima, wazazi watoto wanakuja kwa ajili ya kutaka elimu, nyinyi mnashindwa kuwapokea kwa sababu ya kutokuwa na fedha. Mayatima hawa ni dhima jamani, tutakuja kuchomwa moto yaumul qiyama. Una lipi la kuambia juu ya kile ambacho Sheikh Sabai pamoja na viongozi wengine walioamua kukufanyieni nyie?
Mwambie asante sana na Mungu awabariki.
Zungumza sasa la mwisho, ukiwa kama wewe, ukiwa mkubwa unatamani uwe nani?
Tamani niwe Muislamu mzuri na nisaidie binadamu wenzangu.
Uwe Muislamu mzuri.
Nasaidie wenzangu.
Sasa mimi nakuomba kuanzia leo ukitoka hapa mfuate Sheikh Sabai, mwambie Sheikh Sabai, mimi na umri wa miaka 11, hata alifu sijui na nataka mimi kusoma, naomba unisaidie kunilipia ada kwa ajili ya kusoma madrasa. Sawa?
Ndio.
Mwenyezi Mungu anatuambia huwa alquranu manzilu shifau wa rahma, imeteremsha Qur'ani kwetu sisi kuwa ponyo pamoja na rehema. Ukisoma wewe Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakujalia maisha mazuri duniani na akhera. Usikubali ukae bila kusoma Qur'ani, sawa?
Ndio.
Unaniahidi?
Ndio.
Tupinge. Usipomwambia Sheikh Sabai,
Niende motoni.
sawa, nenda sasa hivi kamwambie Sheikh. Haya. Tuko na mama, tunatamani tusikie mawili matatu juu ya kile ambacho kilichoanzishwa na safari yake baada ya kuingia katika huu na mtihani na ombi lake juu ya waumini wote ambao mnaofuatilia kipindi hiki. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Ni mzazi wa watoto wangapi?
Na watoto 7.
7. Na katika hao 7 wewe peke yako ndio unahudumia?
Mi ndo baba, mi ndo mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tangu ili jambo lianzishwe lina kwako lina muda wa miaka mingapi?
Miaka 4.
4.
Kwangu mimi.
Ambapo tangu baba alipotangulia mbele ya haki. Una lipi la kuambia juu ya viongozi walioanzisha pamoja na waumini ambao wanajitahidi kutoa chochote kitu Kwa ajili ya kuwakumbuka wazazi wangu kama nyewe?
Mi naomba tu azidi kutusaidia kwa sababu watoto tuliokuwa nao ni wengi. Wa kwanza ni mimi na mahitaji ni makubwa, kama hivi tumepata nguo lakini chakula inakuwa ni mtihani.
Na mama, kwenye iftari yako inakuwaje?
Futari na gharimu kwa kila siku, matumizi ya futari natumia shilingi 15,000.
Kila siku 15,000.
Kwa kila siku shilingi 15,000.
Na kazi unaoifanya?
Kazi sina kazi maalum, nafanya vibarua, nauza mitumba, nikipata tenda ya kufua naenda kufua, ndo kama hivyo. Kwa hiyo sina kazi maalum.
Basi mama, mimi nashukuru kwa hili. Katika hao watoto wako 7, yuko yote ambaye ameshaanza kujitegemea?
Hapana.
Wote wana umri gani?
Wa kwanza wana miaka 15, wa pili wana miaka 11, wa tatu ndo wale wadogo, wale mapacha, wale pale wako watatu.
Sawa mama, mimi nashukuru na nikuache kwa ajili ya kwenda kuhangaikia wadogo zangu, na sisi inshallah tutalisemea hili mitandaoni kwa ajili ya watu waweze kutoa kidogo chao. Sawa. Ndugu zangu Waislamu, viko vitu ambavyo vinasikitisha na kuhuzunisha. Mama ana watoto takriban 7, ambaye mama huyo yeye ndiye baba na yeye ndiye mama. Anachofanya yeye kuhakikisha akipata tenda ya kufua, yeye hela itakopatikanika kwa ajili ya kuwalisha watoto wake, lakini pia kwa ajili ya vikazi vidogo vidogo ambavyo watu wameamua kuwaruzuku. Mimi niwaombe ndugu zangu Waislamu, huu mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Tujitahidini jamani, kidogo cha kwetu ni kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumkopesheni Mwenyezi Mungu, maana malipo yake ni makubwa sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.